Mtazamaji, hapa hivi ndani ya mjengo niko na wasanii. Huyu ni comedian hapa, huyu ni msanii. So bila kupoteza wakati, ningependa nianze moja kwa moja. Kwa ufupi tu tueleze maybe jina lako ni nani?
Mimi naitwa Mr. Okwash.
Mr. Okwash. Sasa Mr. Okwash, maybe mafans wangependa kujua kazi yako ni ipi?
Mimi kazi yangu ni comedian, yani kuwachekesha chekesha pale watoto, wamama, wazee, hivyo hivyo tu.
So wewe ndio unafanya kazi ya kuchekesha watu, si ndio?
Ni mimi sasa.
Asante sana. Venye amesema hapo anaitwa Mr. Okwash. Hapa upande mwingine niko na msanii ambaye ametrendi sana TikTok. Vipi vipi, jina lako ni nani vipi?
Niko freshi kaka, kwa majina najulikana kama D Praise. Ukinipata pale TikTok ni hiyo hiyo.
Na mimi nimeona umetrend sana TikTok na mafans wanashindwa kusema sema, kwani kuna kwa kwaje? Kwani wewe ulianza mziki lini?
Sijaanza mziki zamani, mziki nimeanza 2014.
2014.
Yeah.
Kunipea support, lakini wewe mwenyewe utafurahia tu, yani ukinitazama pale unaweza ukanipiga support manzee, na itakuwa vizuri sana.
Hamna tatizo, venye amesema aforce ku awaforce nyinyi mafans kumpa yeye support, lakini hamna tatizo. Upande mwingine watu wangu, ningependa kujua maybe huyu anajiita nani kwenye social media, tueleze kwa ufupi.
Okay, social media yote napatikana kama D Praise. Ukiweza kunipata hapo basi itakuwa fit. Ukiingia TikTok tumie ngoma yangu moja kufanya zile vitu ma anything you can do hapo hivyo kutumia ngoma yangu na DM na kupatia ka support kadogo at least kwa kumotivate wewe mwenyewe. Okay?
I think mmeipata vizuri sana. Huyu ni msanii ambaye ametrendi kabisa huko Trans Nzoia na anajua very soon venye ametueleza collab ambaye anaenda kuifanya, amesema anaifanya na B1. Najua ita hit na mtaipenda. So amesema yeye anajiita D Praise, fuatilia media zote. Asanteni.